Hawataki kuajiri mtu mpya.
Kuajiri mtu.
Kwa hivyo that is a reality ambayo tunao.
Na kwa sababu tuko na mtaalamu wa masuala ya uajiri, nafikiri vyema tuzungumzie swala hilo, na iwapo ni kinaya, kwa sababu kwa sauti moja serikali hii na najua Rais William Ruto amekuwa katika mstari wa mbele kusema kwamba serikali yake itakuwa ni yenye kutafuta njia na mazingira ya kuboresha uajiri humu nchini, haswa katika sekta za kibinafsi kwa mfano. Maana sidhani kama kuna kiwango kingine zaidi serikali ya kitaifa au hata serikali ya kaunti inaweza kuongeza uajiri ama ajira, isipokuwa tu kupitia sekta za kibinafsi na ni kuimarisha mazingira. Ikiwa tunazungumzia mazingira ambayo vile ndugu yetu Ramogi anasema kwamba ni mazingira mabovu na yatakuwa mabovu zaidi, vipi basi iwe kwamba serikali inataka kwa njia moja kuwe na nafasi kwa nyie waajiri kuweza kutoa ajira zaidi wakati ambapo mnatazamiwa kupunguza kutokana na gharama ya maisha
Nimrod, ukiangalia katika ile manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza, kitu kilichopewa mstari wa kwanza kiliangaliwa sana ilikuwa ni ajira kwa Wakenya, na rais amekuwa akisema kuna Wakenya 5,000,000 ambao hawana ajira, kuna Wakenya 800,000, kati ya 800,000 na milioni 1 ambao wanaingia katika sekta ya kuajiriwa kila mwaka. Ukiangalia kuna Wakenya milioni karibu zaidi ya 15 ambao ajira yao iko katika sekta ya informal ama ile tunayoita ya jua kali. Sasa ukiangalia haya mambo yote, kitu muhimu ambacho kingepewa uzito ni kujiuliza, je, tutaweza kuzalisha ajira jinsi gani? Na ni vitu vitatu tu. Kitu ya kwanza ni lazima uache wale entrepreneurs, wale wenye viwanda na waajiri wapate kubakia na pesa yenye inaweza kuwa invested back, yenye wanaweza ezeka tena wapate kupanua zile biashara zilizoko, kwa sababu unapopanua biashara ndipo unapoajiri watu wengine, na hii pesa ikiwa inatolewa kwako, basi hakuna ile njia ya kupanua hii biashara. Na usipoipanua basi hakuna vile utazalisha ajira nyingine katika nchi. Kitu cha pili tungekuwa tunaangazia mambo ya soko za bidhaa zetu. Kwa mfano katika Afrika tuko na ule mfumo wa African Continental Free Trade Area Agreement. Tungeanzia hapo na kujiuliza, je, ili Kenya iwe ndio ina supply bidhaa, inapeleka bidhaa mingi katika hili soko la Afrika tunalolifungua, ni kitu gani tunachotaka tufanye hapa nyumbani ili bidhaa zetu zipate kuwa ndizo zinahitajika sana? Kwa sababu huu mfumo wa African Continental Free Trade Area Agreement unapoendelea vizuri, basi inamaanisha kwamba nchi nyingi katika Afrika zitakuwa zinahitaji bidhaa zenye zinatoka Afrika. Basi tungekuwa tumeanza kujiposition na tungeona hiyo katika hii Finance Act ingepea hiyo uzito kusema, je, tunawezaje kuzalisha bidhaa zetu Kenya katika viwanda zetu na zipate kwenda katika haya masoko tulio nayo. Basi kitu cha tatu ambacho tungefanya, tungeangalia kiwango cha uzalishaji wetu. Kwa mfano katika soko letu tuko katika COMESA. COMESA tuko na Misri, Egypt, na tuko pia na South Africa. Ukiangalia kiwango cha uzalishaji wetu, kile tunachoita labor productivity yetu ya Kenya iko, ukilinganisha labor productivity yetu ya Kenya na ya Egypt, tuko 20%. Egypt ikitoa $100 kwa pengine kwa dola moja yenye wameweka, sisi tunatoa $20 na tunaenda kwa soko moja.
peke yake, ambapo tunataka ushindani
Unaona? Ndio unaona bidhaa zinatoka Egypt, zinakuja zinauzwa Kenya na Wakenya wananunua kwa bei ya chini kuliko sisi. So tungeangalia hayo mambo matatu, kuangalia kwamba ni lazima tuone vile tunaweza zalisha, tunaweza fika kwa haya masoko, tunaweza ongeza kiwango chetu cha uzalishaji kipate kupanda.
au mambo matatu.
Sasa nini chenye wafanyikazi waajiri wanataka? Kila mtu ambaye ako kwa biashara anataka kile tunachoita environment yenye iko stable, stable environment, yani Penye unafanyia biashara unaweza jua ya kwamba kwa hii miaka 3 hii ndio environment yenye naenda kufanya, itakuwa hivi.
Ufanisi fulani utakuwepo na vitu kama hivyo.
So unafanya uamuzi wako jinsi unawezeka kiwanda nini kulingana na hiyo. Lakini ukiwa katika ile environment yenye inabadilika kila mara, na inapobadilika haibadiliki kwa uzuri, haisemi ya kwamba sasa mmekuwa mkilipa huu ushuru sasa tumeupunguza. Inapobadilika ni kuongeza, basi inakuwa ni mbaya sana kwa wale waajiri. So kwa hivyo kile kitu moja chenye tunataka, kwa mfano kwa miaka 3 ijayo, hatutaki kuona vitu zingine zikiingizwa zenye hazina zenye zitakuja tena kuharibu environment yetu zaidi tena penye tuko. Kitu kingine cha pili chenye tunataka tuone ni kwamba unataka ile commitment kutoka kwa serikali ya kwamba kile wanachosema ndicho chenye wanafanya. Kwa sababu serikali inaposema ikuja na mpango, unafanya uamuzi ukijua serikali inaenda kufanya hivi. Kwa mfano, tukiongea katika hili swala la mafuta, tungetarajia tuone dola ya ile bei ya mafuta ya debe inapopungua katika soko la kimataifa, tunaona pia Kenya moja kwa moja hiyo bei inapungua.
Moja kwa moja kuna
Unaona, Mkenya hana shida na kulipa ushuru. Tukilipa hata ushuru, hata hii ushuru juu ya mafuta, hata ukifika 100%, lakini bei ya mafuta irudi shilingi 100, hakuna Mkenya atakuwa analia.
Naam.
So shida ni hii ya kwamba ushuru unaongezeka, bei ya mafuta kwa soko la kimataifa inapunguka, alafu bei ya mafuta kwa soko la nyumbani inapanda.
Naam. Bila shaka. Bwana Chomba, hapo awali ulikuwa unazungumzia masuala ya sekta za uchukuzi zitakazoathirika. Na kwa sasa hivi nafikiri nina furaha kwa